Gilly Bonny Online TV.
Sasa tunaleta swala hili kwenu wajumbe, ili na nyinyi mkithibitisha tutakuwa na mgombea mwenza rasmi. Sasa mko tayari? Mko tayari? Sasa nimuombe mgombea ndugu Membe aweze kutatutajia mtu ambaye anahisi anaweza kufanya naye kazi kama makamu wake na akafanya kazi kwa ufanisi mkubwa. Kwa hivyo namkaribisha mgombea atufanyie kazi hiyo.
ACT Wazalendo, shusha tanga, safari iendelee. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ulivyosema na wajumbe kama mlivyomsikia Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mgombea wa urais anapaswa kuteua Mtanzania mwenye sifa za kuwa rais awe mgombea mwenza ambaye baada ya uchaguzi na kama mgombea urais akishinda, huyo mtu anakuwa makamu wa rais. Nimependekeza na kukubaliwa na Halmashauri Kuu ya chama iliyoketi hivi punde jina la Profesa Omar Faki Hamad kuwa mgombea mwenza. Ndugu wajumbe, sasa natangaza rasmi kuwa Profesa Omar Faki Hamad ndiye ninayempendekeza kwenu wajumbe wa mkutano mkuu awe mgombea mwenza wa ACT Wazalendo. Asanteni sana.
Jamani Membe huyo Membe.
Nashukuru sana.
Asante, lakini nimkumbushe tu profesa kwamba ni kweli ataapishwa ndugu Membe kwa rais wa Jamhuri ya Muungano, lakini na wewe utaapishwa kwa makamu wa rais. Bado mko ngangari. Sasa huo ndio ACT tunaoitaka. Ndugu wajumbe, tunatawanyika, tunarudi tulikotoka kwenye mikoa, kwenye majimbo. Naomba sana tukumbuke kwamba kazi ya kumpeleka ndugu Membe na Profesa Omar Ikulu inaanza sasa, inaanza leo sasa hivi hapa. Kwa hivyo tumefanya kazi ya leo, lakini hiyo ndio utangulizi tu. Kazi hasa inafuata. Sasa tafadhalini sana wajumbe, naporudi mujipange, muanze kujipanga, muendelee kujipanga. Kama tulivyosema, hatutaki kuachia CCM wapite bila kupingwa, hatutaki. Kwa hivyo kila nafasi, ikiwa ni ubunge, ikiwa ni uwakilishi, ikiwa ni udiwani, tuhakikishe mote tunawagombea. Na hii ni kazi yenu wajumbe, hasa wenye viti na makatibu wa mikoa, wenye viti na makatibu wa majimbo. Katika jimbo uhakikishe kwamba unamgombea wa jimbo na mgombea wagombea katika kila kata iliyomo katika jimbo lake. Hatutaki tumalize uchaguzi au tuanze uchaguzi tukasikia kwamba CCM haikupingwa katika majimbo 30.
au CCM haikupingwa katika kata 1000, itakuwa tushampa ushindi CCM. Kila pahala, kila pahala tuweke wagombea wenye uwezo. Hilo ni jukumu letu, na tuwasaidie wagombea wetu kwa hali na mali kufanya kampeni ambazo zitakuwa kampeni za ufanisi mkubwa. Kuna mipango vile vile ya kutafuta kura za rais, kwa sababu kama alivyosema kiongozi juzi, tunahitaji kura nyingi. Tunahitaji kura nyingi ili tuweze kupata viti vingi vya viti vya wanawake. Tunahitaji kura nyingi ili tuweze kupata ruzuku ya kutosha kuendesha shughuli za chama chetu. Hatutaki turudie yanayotokea sasa hivi kwamba chama kina ruzuku cha shilingi milioni 3, milioni 4 tu. Kwa nini usipate ruzuku ya milioni 500, 600? Na hiyo inawezekana kama tutafanya kazi, wajumbe. Kwa hivyo naombeni sana tukajitume. Tukajitume, tutoke jasho. Na tukifanya hivyo Novemba tutakula bata. Kwa hivyo kwanza tufanye kazi ile, baadaye tule nini? Tulibata. Nichukue nafasi hii kuwashukuruni tena wajumbe kwa kutoka mbalimbali na kazi mliotufanyia ni kubwa. Tunashukuru viongozi wa Halmashauri Kuu ya Taifa, viongozi wa Kamati Kuu na sekretariat ya chama chetu. Yote haya mnayoona waliopika yote haya ni sekretariat ya Taifa. Kwa hivyo, Katibu Mkuu, tuishukuru sana kamati ya uchaguzi. Wamefanya kazi ya mfano kabisa kwa muda mfupi, wamesimamia uchaguzi, tumepata matokeo. Na hii ni kamati sio kama ZEC, sio kama NEC. Hawa ni waadilifu kama alivyosema mwenyekiti wao, kwamba wao wanafanya kazi kwa uadilifu mkubwa. Lakini vile vile niwashukuru sana sana wote watendaji wetu wote kabisa, watendaji wetu wote kabisa ambao kwa miezi miwili wanasaidiana na secretariat kuandaa mkutano huu. Siwezi kuwataja wote, lakini wote kuanzia madesk officer, madereva, wote hao tunawashukuru. Tunawashukuru pia waandishi wa habari. Tunawashukuru waandishi wa habari, tumewaalika tangu tuko kwenye halmashauri kuu ya taifa, walituitika, na leo tumewaona hapa, tumeshuhudia walikuwepo. Matumaini yetu ni kwamba hizi habari wanazochukua hapa Watanzania watazisikia. Hayo ndio matumaini yetu makubwa. Kwa hivyo all in all, mimi kama mwenyekiti wenu nasema nimeridhika sana na mkutano mkuu wetu. Naambiwa na hata msaidizi wa msajili kaondoka, anamwambia katibu mkuu hongera, karidhika sana na mambo yalivyokwenda hapa. Kwa hivyo nasema alhamdulillah, tumefanya vizuri, tujipongeze sana sana. Baada ya maneno machache, nitamke rasmi kukifunga kikao hichi cha mkutano mkuu wa taifa. Inshallah tutakutana tena, Mwenyezi Mungu akijalia, atuweke hai inshallah.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.